Habari gani mwanafamilia wa Together Online, bado tuko na vitu mbalimbali, mambo mbalimbali kuhusiana na ajali ya Kariakoo, na hapa nimetoka kuletea voice ya mdada ambaye anaitwa Binti Muhammad. Hii ni voice ambazo ziliweza kupostiwa siku ya jana kwenye peji mbalimbali Instagram, TikTok na sehemu zinginezo. Huyu mdada bwana alikuwa kule chini na alikuwa akiomba msaada, na hapa bwana kuna hii voice nyingine tena akiomba msaada na kudai kwamba simu yake inaishiwa chaji na imebakiwa na asilimia 4 tu, so akawa anaomba misaada sana, na Juma Lokole amekuja na kuposti hii voice hapo, nadhani tuisikilize hapo.
Ndugu zanguni, simu yangu imebaki asilimia 4 kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi, mtoto wangu. Ndugu zanguni, simu yangu imebaki asilimia 4 kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi, mtoto wangu.
Hiyo ilikuwa ni siku ya jana. Ruby akaja akasema anaumia sana, hiyo sauti inasema mengi hata bila yeye kuongea. Mungu come and take your glory Baba. Yakasema pia kwamba yale mandege yaje yabebe vifusi. Anasema kwamba yale mandege yaje yabebe vifusi, basi majeshi yote chini yangehamia Kariakoo. Akamtagi hapa rais akasema wananchi na Watanzania wenzetu bado wanapumua, tuwawahini jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, imagine kwenye nchi ambazo zina vita kali kwamba imagine kwenye nchi ambazo zina vita kali kila siku yanatokea mambo kama haya. Huyu akaja akasema kabisa especially Gaza, haya ndo maisha yao ya ambayo wanayapitia. Anasema oh, Mungu wangu, kwa sababu kwamba yani ukisikia hizi sauti hadi mwili wangu unasisimka, tumbo linauma. Mungu tenda Baba. Yakasa kwamba Mungu wa mbinguni atafanya njia, tumaini tunalo. Anasema tumaini tunalo, kwa sababu kwamba tuombee, tunawaombea wapenzi wetu. Anasema bado hatujalala, tunamwambia Mungu mkuu awasaidie vipenzi vyetu na atawasaidia. Anasema nina imagine ni mimi Mungu wangu, Mungu wasaidie hawa watu kwa mapenzi yako watoke salama. Mungu atawasaidia, tunazidi kuombea na ataona kwamba na ataonana tena na mtoto wake, kwa sababu kwamba toka asubuhi watu wanatabika chini ya vifusi, hakuna msaada, hakuna vitendea kazi. Yakasa pia kwamba my God, anasema Mungu atatenda, mtaokolewa vipenzi. Tunawaombea, Mungu ni mwaminifu sana, atatenda jambo kwa ajili ya wote mlioko chini. Au akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu tunaamini, tunakuamini Baba. Anasema tenda ukuu wako kwa hawa watu. Yakasema pia kwamba ya Allah walinde huko aliko.
Awalinde huko mliko, mtoke salama. Mungu awatie nguvu. Mwenyezi Mungu anaona na anasikia, atawapa, atawafanyia wepesi. Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pa juu palipoinuka, fanya kitu kwa ajili ya hawa watu. Yakaja sapia kwamba umeniliza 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 dada, jamani, sina msaada ninaoweza kuutoa, lakini naamini Mungu huvisikia vilio vya wanyonge na ijulikane kuwa yupo Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu mkuu aonekane kwa ndugu zetu hawa. Huyu hapa akaja akasema Allah afanye wepesi miujiza, afanye miujiza yake Arabi. Yasa kwamba Mungu wewe ndo msaada kwao. Anasema kwamba jidhihirishe Mungu, tunaamini upo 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 kwamba upo upo Baba. Yakasa kwamba Mungu wangu tunusuru waja wako Baba, kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu wewe ni muweza, tuseme nini? Tumekukabidhi wewe. Anasema kwamba tusaidie ya Rabi, kwa sababu kwamba mtatoka jamani, poleni sana. Anasema kwamba nyie jamani, hakuna hata wa kumuona umwambie kitu, wasingekuwa kwamba isingekuwa simu tusingepata jumbe hizi. Kwa sababu kwamba Mungu wasaidie waokolewe wote watoke salama, mpaka nimeshindwa kulala natetemeka tu. Kwa sababu kwamba mwambie huyu anayegonga na nyundo endelee, wako hapo hapo. Kwa sababu kwamba Mungu wangu watendee miujiza watu waja wako. Kwa sababu kwamba Mungu wasaidie hawa watu jamani, anasema tunakusihi e Bwana. Kwa sababu kwamba Mungu wangu waokoe wanao. Kwa sababu kwamba Mungu wa mbinguni Baba warehemu wote, wapumue, weka shuhuda katika maisha yao, wakushuhudie utukufu wako e Mola.